13 dakika zimezidi kusonga baada ya saa 2 usiku majira Afrika Mashariki. Imefika ile wakati wa kuungana na Reagan Dandy.
Lacho kakinitariza mino na mavoyo kwenda na sindaricha ukikala na roho ri beunda halumira ndimi kaze kaze wakadhengi mino nalachizwa ndiwe babae babae hani wasindikirwa kalamuni yako jeri bozu bokindikirwa matafuni gako jeri bozu bokibagirwa hinde mundani undavuna uricho laya hinde nyumbani sisa umzini tanchenda Ulaya ani fulani kama nenzi tasina ubaya.
Safi msikilizaji, kwenye line yangu ya simu hapa niko na Reagan Dandy. Nakuaje kaka?
Freshi sana. Mambo vipi bro?
Nashukuru sana za madays tangu wiki iliyopita tulipo make intro hapa ndani ya Mzuka Show.
Mimi nashukuru Mungu bro. Au sio?
Vizeko.
Mzala mkazi.
Hebu naye nikikumbuka wiki iliyopita kuna wengi ambao tuliwacha njia panda kwa sababu tuliwapatia uhondo kamili, tena ikawa na hype juu sana, alafu mwisho wa siku tukasema do, wiki ijayo ndio siku. Sasa ndio siku ambayo imefika, najua tutakuwa tunaliwakisha. So tukianza moja kwa moja, hebu tuingie katika safari yako ya mziki wa kizazi kipya. Ilikuwaje hadi ukajipata hivi sasa we kama Reagan Dandy unatembeza mziki wa lugha ya kinyumbani lakini na hit ndani ya East Africa?
Nilikuja nikajaribu kuomba na niliomba kabisa breakthrough yangu, nikajipatia wakati fresh wa kwamba nijue yani kama vipi mziki, maana nimeujaribu alafu sioni mafanikio, lakini kama vipi nikapiga goti nikaomba na nikapenyeza siku moja hivyo nikaandika verse fulani hivyo ya Kigiriama hivyo ya 30 seconds, ile sina choyo hiyo.
Sina choyo.
Sina choyo nipatacho na gajira. Ni dasoyo ni malacho kakinitariza.
Ngoma yenyewe inaitwaje? Ngoma yenyewe inaitwaje?
Ngoma yenyewe inaitwa Babayo. Unazankale Babayo.
Hebu ngoja kidogo pia nimuonjeshe msikilizaji kwa sababu hatuongei ikiwa wino huko, hatuongei na mate.
Kabisa kabisa.
Kijana Matsangoni, iye kijana ni mukali. Tati una karibu tawe.
Sina choyo nipatacho na agajira ni dasoyo ni malacho kakinitariza nino na mavoyo kwenda na sindaricha ukikala na roho ri beunda halumira ndimi kaze kaze wakadhengi mino nalachizwa ndiwe babae babae hani wasindikirwa kalamuni yako jeri bozu bokindikirwa tafuni gako jeri bozu
Mini babayo.
Unazankale babayo. So kama vipi hiyo video mwanangu ikaenda viral mbaya sana.
Okay.
So kwenda viral mimi mwenyewe nikajiuliza inamaanisha mziki wetu umepuuziliwa mbali, ama si kwamba mziki wetu umepuuziliwa mbali, lakini lugha ya kwetu imepuuziliwa mbali kimziki. Na ni mziki wenye umehit nyuma kuliko wasanii wapo wenye wametumia lugha ya kwetu na wakafanya vizuri.
Ndio.
So mimi nikaangalia kwenye Mwanzele, kuna Mr. Bado, kuna Katoi wa Kabaka mwenye bado ameshikilia mizizi fresh, kuna kina Patsi wenye walichapa mziki na bado anachapa mziki fresh. So mimi nikasema kama vipi kama mziki wetu umekuwa rich from the way mpaka kuna wenye wameuzuia mpaka leo, mbona mimi nisijaribu upande wangu na rap?
Okay.
Ndo kama vipi nikaingia studio fresh nikapiga nyimbo tatu za mfululizo. Mimi mwenyewe nilishangaa ziliandikwa vipi, lakini nashukuru kwa kipaji. Au sio?
Ni wewe mwenyewe uliandika ama kulikuwa na usaidizi wowote ule ambao mtu alikuwa anakupatia support hapo ya kilugha na nini na nini? Unajua kuna wengine ambao si fluent sana na lugha za mama.
Ni kweli mimi sijasaidiwa na mtu yoyote, mziki wangu nauandika mwenyewe ndugu yangu.
Okay.
Kabisa. Huwa niko na brother yangu karibu, mdogo wangu. Ndio sasa nikiandika lyric ambayo anaona yani ni kama hapo kuna kujisifu mimi mwenyewe, ananiambia bro, ulisema mziki wako ni wa message nzuri, si wa kujisifu mwenyewe. Nafuta naandika vingine. So nashukuru kabisa.
Okay.
Kabisa.
Okay.
Anataka ni maintain. So nashukuru pia kukua in line na brother yangu mwenye amekuwa akiniambia oe, hii line hapa huwezi ukaandika line nyingine mpaka hii ikue. So na keti tena na nafanya hivyo. So ye pia venye tu ako form 3 lakini anakuja kali Mpaka amalize nilimwambia kieleweke. So nikirudi upande wangu, mimi mwenyewe naandika mziki wangu, nashukuru kwa kipaji. So nikapiga ngoma tatu fresh zikaweza. Nikaenda live pale Facebook kuachilia ngoma hivi hizo tatu. Request kibao sana. Jamaa zikakuwa mpaka nilikuwa sina idea mimi ya kuuza huo mziki. Jamaa zikaanza kusema, oe mwanangu, huo mziki hizo ngoma tatu tuuzie. Ilikuwa Nahumanyane, hiyo Babayo na Tsapi. Hiyo Tsapi Nasha na Tsapi, Nahumanyane ni hiyo yenye Vidzeko. So hizo ngoma tatu zikaweza sasa kukua like hiyo ndo start yangu ambayo sasa ilikuwa sasa yani ni kuongelea story yangu kabisa, yani sababu mimi nimetoka mbali. Nimetoka mbali sana kakangu, nimetoka maisha yenye shida najua vizuri sana. So ndo nyimbo ya Tsapi.
Hebu tuangalie Nahumanyane. Hii ni ngoma ambayo kwa kweli imekuwa na mvuto sana kwa mashabiki wengi. Kwa sababu tunasikia Vidzeko.
Kabisa. Yeah.
Dzalamkadze.
Dzalamkadze.
Hebu tupe kidogo.
Vidzeko. Mkachererwadze. Vidzeko. Mdzasindadze. Nahumanyane asena nahugwirane. Nahumanyane nahugwirane. Nahumanyane asena nahugwirane. Ai ai tiyo na masha to yangalama ita baraka na boya. Iyo ni charoshi da kombe safari chembe kadzoyo na sifa. Kaingu katana kiraga kahindi kazungu fondo na karisa garama badawi ndoro taronza ibaya hare mangi na jefa.
Yeah.
Ai ndimi Reagan Dandy kazewa kadhenge.
Eh?
Mani mramba ndimi mwenye mudzi homa tsangoni. Hey, hey, nahenza jirani maneno maisimbo za mlomoni. Toroweni dhambi senzi kama riganigire matsoni. Ah, au sio?
Do. Wasikilizaji, watu wa Manono, watu wa Manono, watu wa Manono kule maeneo ya Matsangoni, kule maeneo ya Kipini, Boramoyo, wote hao. Reagan Dandy ni mkwenu huyu, Miti Charaka Banda la Kati, Reagan Dandy ni mkwenu.
Kabisa.
Kwa hivyo ningependa sana mumsikize vitu ambavyo anaweza kuviachia ndani ya mita bendi 88.1. So tukiangalia Nahumanyane, hii track idea ilikujaje bro?
Unajua nimependa sana kama Mijikenda, kama wa Mijikenda, kama wa pwani at large, ningependa sana tusonge mbele.
Okay.
Ningependa sana tusonge mbele, ningependa ni tuzidi kwenda mbele. Saa na kuzidi kwenda mbele ni kuacha kusema kwamba huyu ni Mchonyi, huyu ni Mduruma, huyu ni Mgiriama, huyu ni hivi, ama kusema Kigiriama huyu ni Wambari fulani, huyu ni Mwamweni, yule ni Mwakombe, yule ni Mziro. Ngoma yenye nilitunga Nahumanyane nilikuwa nataja majina ya kwetu, majina ya mbari zote, majina ambayo pia yanapatikana kwa Waduruma, majina ambayo yatatuleta pamoja, majina ambayo yani ni ya sisi wote, tukiyasikiza kama vipi tunasikia kabisa kwamba huyu jamaa amesema tushikane, tuzidi kusonga mbele pamoja. So ilikuwa ni Vidzeko ni nyimbo ya sisi tuamke, maana mzalamkadze. So ni kuamsha na kuambia kama vipi tuzidi kufanya, tuzidi kushikana ili tusonge mbele, maana kushikana, umoja ndo kila kitu ambao sisi tunafaa kushika ndo tuzidi kwenda mbele, au sio?
Ndio. Naam.
Yeah.
Tukiangalia pia umeweza kuzungumzia Tsapi.
Yeah.
Ya, hebu tuzungumzie hii track kwa sababu umesema ni kati ya ngoma ambayo idea ni kuhusiana na life history yako mwenyewe ulipotoka, vitu kama hivyo.
Yeah.
Na naona hapo in bracket umesema kuna mbira kitu. Hebu ngoja nimsikilizishe msikilizaji kwa kiasi.
Kule.
Haina noma kaka.
Nikizhangu bora nsonge mbere. Kilifi nazitsola korosho nkizitsola nkiguza zinirihe. Bidii kaitsolwa akili kaitsolwa ni ufikirie. Akili ni nyere gonyo na luwara stress.
Nasikia uliokota mpaka korosho kaziuza. Reagan Dandy huyu.
Kabisa kabisa bro.
Do, life ngumu.
Ah, tumetoka mbali bro.
Ehe.
Kabisa.
Hebu tupe historia ya hii track bro.
Historia hiyo track, unajua nimetoka mbali nikiongelea kuhusu, so ilikuwa ni one of the inspiration sababu mi mwenyewe ni shida zenye nimepitia before nifike hapa, ni shida zenye mziki wangu nimepitia before ukue venye niko. Na ni mabonde ambayo sasa niliamka, ni kujaribu kuamka mapema ama kuamka mapema ili kujua kabisa venye kunaenda. Ndio nasema sitaki vya bure, mi natafuta mwenyewe.
Okay.
Ushakuta?
Naam.
Na natafuta karibu, si lazima niende mbali, mi nitatafuta karibu.
Ndo korosho nkaziokota Kilifi, nkaziokota nikapata kuziuza ili nipate kipato. So pale popote ulipo wewe unaweza ukatoka na hustle fresh na ikaweza kukuinua, usio kabisa ndo.
Kizazi sana. Na
So ilikuwa inspiration, yeah.
Na tumeona kwamba umeweza kufanya remix ya Huma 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 Chitu, ngoma ambayo iliweza kufanywa na Khaligraph Jones. So kwa sasa tumeona ngoma zako karibu zote za hip hop hivi sasa umezizingatia kwa lugha mama, lugha nyumbani, Kigiriama. So sijui itakuwa ndo lifestyle yako Kigiriama kwenda mbele, Kigiriama forever, ama utakuwa una change kulingana na jinsi unaona watu wanavyotaka?
Kwenye industry naamini kila mtu akona jina, akona genre yake ama yuko na style ya kwake mwenyewe.
Ndio.
Nikisema nibadilishe, itambua hii ni style ya mtu fulani, kwa hivyo huko kuna mwenyewe.
Okay.
Nikisema nibadilishe, niseme niimbe nyimbo za mapenzi, kuna mwenyewe huko, kuna mwenyewe.
Kuna mwenyewe kweli amebobea.
Lakini sasa ukisikia rap ya Kigiriama yenye imekita, utajua huyu mkazi wa Kadhengi.
Reagan Dandy.
Niambie kakangu.
Noma, noma, noma sana. So tukiangalia in general industry kwa sasa, we mwenyewe kama artist hivi sasa ulijaribu kutoka na sasa umetoka na style yako mwenyewe.
Yeah.
Utawaambiaje ma artist hivi sasa ambao wanachipuka ama ma upcoming artist kuhusiana na industry jinsi inavyokwenda hivi sasa?
Industry haitaki kukua, usikuwe na expectations kwenye industry. Usikuwe unasema kwamba mimi nikipiga kolabo na mtu fulani ndo nitatoboa. Usikuwe na hilo. Kama wewe ni msanii mwenye unaanza, unaposema kwamba nikipiga kolabo na Reagan Dandy ndo nitatoka, unajidanganya. Usipopiga na kolabo na yeye utatoka kweli? Utajivunja mwenyewe moyo. Cha muhimu ni uchape kazi. Cha muhimu ni kazi na maombi. Baadaye sasa ndio mwenyewe utakuja baada ile kupitia zile shida, baada ya kupitia kujaribu styles tofauti, style moja tu yenye utakuwa umeipita pita kwa wakati wote, utakuja utaijaribu na kitaeleweka hapo hapo. Maana hakuna kitu chenye chaja rahisi. Ukitaka mziki wako uje rahisi, basi utakuondokea rahisi. Lakini ukipitia zile toughness, yani mpaka experience uipate, utajua sasa nikiwapatia mashabiki hivi, unawapangia lingine. Si uje uvume na moja, uje upatiwe kolabo uenuke, alafu hujui chenye utapatia wenzako. So mi chenye naweza ambia wasanii ni kwamba wazidi kupambana, usitegemee kushikwa mkono. Ukitegemea, ukijipa akili ya kwamba nikishikwa mkono ndo nitatoboa, wewe mwenyewe unajaribia. Wewe mwenyewe utakuwa unafikiria kwamba bila hilo siwezi.
Okay.
Usijiwekee limit, chapa kazi. Mwenyezi Mungu anakuona na ukimuomba kama vipi kitaeleweka. Mimi nakwambia kitaeleweka kabisa.
Amen. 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 Natumai artist yoyote hivi sasa ambaye anategea Amani FM kupitia mita bendi ya 88.1 umesikia kauli ya Reagan Dandy akisema kwamba jitegemee mwenyewe, usitarajie kwamba ukifanya kolabo na Diamond Platnumz basi utaonekana mkubwa ama unaweza.
Yeah, kabisa.
La hasha, jipiganie mwenyewe alafu kila kitu kitakwenda kwenye pipeline.
Ni kweli,
So ndugu yangu Reagan Dandy, Tumecheki kwamba katika msimu wa COVID-19 wasanii wengi wamekuwa na ma challenges.
ni kweli.
Unajua tena katika pato la msanii ni pale anapoalikwa kwa ma events, kufanya ma shows, vitu kama hizo, na hilo ndo pato ambalo analipata. So sijui kwako wewe challenge gani ambayo umeipitia kama artist katika msimu huu wa COVID?
Yeah. Na chenye ni challenge yenye nimeipata wakati huu ni shows peke yake, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu album imeweza kuzauza, hata si kwamba imenipa kila kitu, lakini at least kumekuwa na kipato kidogo cha ile inaitwa tabaru kidogo yenye nashukuru.
Naam.
So yani yote ya Mwenyezi Mungu, yote mipango yake na kila kitu kina sababu.
Yeah, and pia tumeona kwamba katika msimu wa COVID most of the artists pia nao wametoa mchango wao wa kuhamasisha jamii kuhusiana na COVID-19 kupitia kuimba.
Yeah.
Kuna wale ambao ni wachoraji walifanya uchoraji wao kupeleka message ya COVID. So sijui wewe kama Reagan Dandy, mchango wako ulikuwa ni upi? Input yako ilikuwa ni ipi kuhusiana na kusambaza ama kuhamasisha jamii kuhusu COVID-19?
Mi ilikuwa kuwatumbuiza na kuwafurahisha, kuambia kwamba wazidi kuomba. Hilo ndo lilikuwa langu. Ilikuwa sina haja niwatajie COVID kabisa. Ilikuwa nikiwatumbuiza, nikiwapa mziki mzuri ambao wakiusikiza unalenga maisha yao, wakiusikiza inaangalia wafanye inavyopaswa au kutoboa. Ilikuwa mimi naona ilikuwa enough kwangu kuongea na community ya kwangu.
Okay.
Yeah.
Yeah. So kwa sasa tutarajie chombo kipi ambacho utakuwa unamwambia msikilizaji, kwa sababu tunaona kwamba kile unachotoa ni jiwe na unalenga ndipo.
Yeah.
So sijui kuna kitu kipya kinakuja njiani, kolabo ama chochote kile tutarajie maybe kutoka kwako?
Sasa hii ni video ya Vidzeko iko jikoni, ishashutiwa, iko jikoni inaandaliwa pale. Kama vipi itakuwa bonge moja la video ambayo naomba yani kieleweke.
Do.
Kwa hivyo yani tegea yani hapo sasa, yani culture yetu sasa tunaomba ivuke mipaka, au sio?
Haya, ni sawa. So tukimalizia ndugu yangu, tumeona kwamba ma-artist pia nao wamekuwa wakisaidiana wao kwa wao kwa njia moja au nyingine.
Yeah.
So sijui wewe kama Reagan Dandy, usaidizi wako kwa ma upcoming artist ni upi, hususan katika gatuzi letu la Tana River? Tunatarajia watu kama wewe uweze kuwashika ma artist wetu mikono, though umesema artist ajitegemee mwenyewe.
Yeah. Support ya kwangu yenye mimi naona nimeifanya kwa ma-artist hata wasiokuwa wa Tana River, lakini mimi artist akikuja akiniambia ni msanii, tunaongea vizuri, namuongelesha kama ndugu yangu mdogo, namuongelesha kama ndugu yangu mkubwa, namuongelesha ile kiusanii ipasavyo. Sitaki artist akuje nimdanganye kwamba nitamshika mkono na nikuwe namdanganya, as in nikuwe simaanishi hivyo, sababu unaona kukuwa msanii unafaa kujenga foundation. Unafaa ujenge foundation yenye itakuletea fan base yako. Sasa ukikuwa na fan base na mimi niwe na fan base, tunapozichanganya
Kitu kinakuwa chonjo.
kitu kinakuwa kimeiva. So mi msanii akija kama vipi, nikiona msanii online, nikiona msanii ako na talanta yenye ipo kabisa na ni msanii mwenye anaweza, mimi huwa namwambia nitakuja kufanya collab na wewe. Namwambia na mapema sababu najua yuko nayo. So namwambia nitakuja fanya collab na mimi, nikiweka mdomo wangu nikisema hivyo nitakuja, lazima iwe, sababu ni deni ninajiwekea mimi mwenyewe na lazima ahadi ni deni.
Okay. Okay.
So wazidi kupambana. Msanii ni inbox kwa Facebook kwa Reagan Dandy Matsangoni Boy, tutaongea vizuri na nikimjibu vibaya mtu yote uambiwe, utaniambia tunabonga vizuri kabisa. Yeah.
Okay, pengine huyu Reagan Dandy, kama msikilizaji anaweza kusikiza hivi sasa, anahitaji nyimbo zako ama anahitaji wewe mwenyewe kucommunicate na wewe popote pale ulipo, atakupata kwa njia gani?
Facebook pale kama vipi, akija Facebook ani inbox freshi, Facebook kwa Reagan Dandy Matsangoni Boy, alafu YouTube aenda akasubscribe kwa Reagan Dandy ama subscribe kwa Matsangoni Boy. Hiyo ni YouTube channel moja, na sababu video inakuja, so akisubscribe atapata notification, nikiachia video anaiona wa kwanza.
Okay.
Yeah.
Yeah, so neno lako la mwisho tukitamatisha mazungumzo yangu mimi na wewe kwa mashabiki, unawaambiaje?
Mimi naambia Mungu kwanza kwa kila jambo kabisa.
Okay. Haya, safi. Shukrani sana, nimeshukuru bro kwa muda wako na najua umefanya vitu vizuri sana.
Au sio?
So sijui kama utatupatia freestyle yoyote ile ambapo msikilizaji utakuwa unamwaga
Oh, nataka freestyle sio?
yeyote ile.
Simu yangu were kairira zi zi vino kayoya ring ring kila wakati hello vipi mashabiki yangu naenza vi vi muda ninula bila kiki yani muda nipa tiki hata mzee wa kijiji anani harap king wa kigiri. Siku fichi mziki bidii si rahisi, usitegemee kupewa lifti, usiwe na spidi, wakati wa Mungu ndio fiti, ndio fiti.
Do do do. Safi bro, pamoja pamoja kaka. Shukrani sana.
Wazi wazi wazi, bless.
Haya, safi.
Kumboza, hey, it's Reagan Dandy Matsangoni Boy in this place.
Fresh.
Kilifi 003 midzichenda base.